E bwana, sio kinyonge kwa siku nyingine tena tunakutana na msenembe mpya hapa. Nakutana na udogo ambaye aitwaye Alex. Huyu ni bonge ya dogo ambaye ni moja kati ya anaosoma katika shule hii hapa ya International. Sasa leo hii hapa mwalimu yupo zake klasi, amefundisha fundisha pale, kamaliza kufundisha, ikafika muda sasa wa kuuliza maswali. Lakini huyu mwamba aitwaye Alex akawa ni wa kwanza kunyosha mkono na kujibu pale swali la mwalimu vizuri kabisa. Akamwambia kwamba vipi kuhusu historia ya hii nchi, na akamjibu historia ya hiyo nchi kwa vipi vipi, wanafunzi wote wakafurahia pale, makofi mengi kuona kwamba amejibu vizuri, mambo mengine yote maendelea. Sasa mwalimu akaendelea kuuliza swali jingine pia, akanyosha mkono pia peke yake mwamba huyo hapa ambaye aitwa Alex. Mwalimu akaangalia huku na huku, akaona hakuna mwingine wa kumchagua zaidi yake, akamchagua tena, akajibu tena swali lake vizuri kabisa, na mwalimu alipenda zaidi, na akasema mpigieni tena makofi. Akapigiwa tena makofi. Yaani huyu mwamba anaonekana ndo genius wa shule hii hapa hii, kwamba anaonekana yeye ndo kichwa maswali yote ndani ya hii shule ya darasa lao, kwamba yeye ndo kila kitu lazima ajibu yeye, na mmoja kati ya watu wenye gradu ya juu zaidi, yani kwamba moja kati ya anawaongoza darasani hapo. So kwa upande wa pili tunaonyesha huyu bidada ambaye aitwaye Joan. Huyu ni bidada mmoja wa kishua vibaya mno, nyumbani kwao ndo hapa anaonekana. Lakini leo hii asubuhi akiwa anajiandaa kwenda shule, mama yake akawa anamwambia unakulaje chakula chote hiki? Kwamba asubuhi hapa breakfast anapataka chakula kingi sana, na mama yake huwa hapendi anavyopenda kula chakula kingi sana mida hii ya asubuhi kabla ya kwenda shule. Pale pale akamuita mfanyakazi wake wa nyumba, ni mama mmoja hivi, akawa anamuita Joan, Joan. Ai, mama huyo hapa mfanyakazi akawa ametokea pale, akamwambia kwa nini unapenda kumwekea chakula kingi huyu mwanao? Eh? Kwa nini unapenda kumwekea chakula kingi cha hii asubuhi? Akamwambia hamna, hamna, hamna mama, ni mwenyewe amejiwekea. Akamwambia kwa nini unapenda kujiwekea? Muda huo bi mkubwa akaamua kupunguza sausage zile, kupunguza mikate moja kwa moja. Dada akawa anazidi kushangaa tu mama yake anampunguzia chakula, lakini pale pale inaonekana sura yake ilikosa nuru kabisa, akawa hajapendezewa na kile alichomfanyia mama yake, na akamwambia haya, endelea kula kidogo hivyo hivyo upate muda wa kwenda shule, sawa sawa. Bi mkubwa huyo akaondoka zake, lakini akamwacha binti yake ambaye aitwa Joan akiwa na huzuni vibaya mno kwamba mama yake kwa nini anamkatili kwenye swala la kula asubuhi hii hapa. Akajiangalia pale na kujishika kifuani kwake, lakini kwamba akiwa na hali mbaya vibaya mno. Kwa upande wa pili na sasa muda wake wa kwenda shuleni ukafika kwenye gari moja la kifahari vibaya mno, huku akiwa anaonekana kuna washikaji watatu hapo nao wanaingia zao shule. Sasa bidada alivyoshuka tu kwenye gari lao la shule ambao wanaomleta shule kila siku, akutana na huyu mwamba aitwa Alex, akamuita Alex, Alex njoo mara moja hapa, na shida na wewe. Akamwambia Alex mambo. Mshikaji akaitikia poa, kwa vipi? Nahitaji tuzungumze kidogo. Alex akamjibu ah, nipo na washikaji zangu hapa, labda baadaye. Bidada akaishiwa pozi kabisa. Mshikaji huyo akang'oa zake. Mshikaji akamwambia vipi? Ah, fresh, tuende. Hao wakaingia zao mitikasi sasa, kuingia zao klasi na kuendelea na mambo mengine. So hapa ndo mji wa Lagos, unaonekana kwamba watu walivyo, jinsi gani majengo yalivyojengeka na walivyosheheni watu wa kutosha. Kwa upande wa pili sasa ni mitaa nyumbani sasa, kumuonyesha kwamba huyu mfanyakazi ambaye ni mama ambaye anafanya kazi ndani kwa kina Joan ana binti yake ambaye pia anakaa hapo hapo kwa kina Joan. Binti yake huyu hapo ambaye aitwa Mimi. Mimi leo hii amegraduate vizuri kabisa katika shule yake, ambayo leo hii amepewa medali nzuri, ambayo huyu mama yake Joan ametokea kumpenda vibaya mno kwamba amegraduate vizuri na amepata marks za juu mpaka amepata medali nzuri kabisa. Bibi mkubwa akiwa anamtoa tu sifa kibao, mara kidogo Joan akawa amerudi sasa kutoka chuo. Huyo hapo akiwa ameingia na mama akasema afadhali amerudi, njoo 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 njoo. Akamuita hapa Joan, njoo. Umemwona mwenzako hapa amegraduate vizuri na amepata medali hapa. Umeona? Sasa huyu unavyoonekana kwamba Joan na huyu Mimi huwa hawapatani kabisa, ni hamkubali hata kidogo, kulingana na kwamba anakaa hapa kwao kama vile mfanyakazi tu yeye na mama yake. Pale akanini akasema sawa mama sawa. Huyo akaanza zake kung'oa sasa kuingia zake chumbani kwake. Lakini pale bi mkubwa huyo hapa na mwanae ambaye aitwa Mimi wakiwa na furaha na kumshukuru sana kwamba congratulations zote zinakuja kwako wewe ambao ni bi mkubwa huyo hapa, kwamba wanamheshimu na kumshukuru kwamba kwa heshima yake na yeye amefanya kila kitu mpaka huyo mwanafunzi huyu binti ambaye aitwa Mimi mpaka ameingia darasani na amesoma vizuri mpaka leo hii amehitimu. Sasa kipindi na akiwa anatoka sasa hapo, mara ghafla akagusa kitu huwa vizuri pale katika meza. Sasa Kwa kesho yake asubuhi sana, Mimi sasa kipindi anarudi zake shule sasa, huyu ambaye bibi ambaye aitwaye Joan anarudi zake shule sasa, Mimi akatoka nje na kwenda kumpokea. Najua kwamba mama anamsaidiaga sana kazi mama yake, kwamba kazi anazofanya mama kuna wakati sasa anafika tu anafurahi, lakini Joan akamtupia begi na akaanza kumtusi pale, akiwa anamwongelea maneno makali. Nani huyu akiwa anaongea na simu akaingia ndani. Kwa upande wa pili nakutana na mshikaji hapa hapa aitwaye Alex, ni moja kati ya mtoto wa kishua vibaya mno, lakini mama yake akiwa anamwambia muda huu ni wa kulala, kwa nini usiende kulala tu? Mama akiwa anamwambia kwamba next week nina mtihani, kwa hiyo inabidi nisome sana. So upande wa huku sasa Joan akiwa amefungua mlango na kumfuata Mimi, akiwa anampa kazi pale na kumwongelea maneno machafu vibaya mno, sema kwamba hapendi kabisa uwepo wake hapa nyumbani kwao. Sasa Joan kipindi anamsema Mimi, mpaka Mimi akapatwa na hasira na kulia vibaya mno kwamba anajutia maisha haya ambayo anaishi. So kwa siku ya kesho yake Mimi sasa leo hii hapa anatakiwa aungane na Joan kwenda chuo kimoja ambacho anachosoma Joan naye aende. Sasa asubuhi hapa akiwa anaambia kwa nini msiende wote, lakini Mimi akiwa anakataa kataa, lakini Joan pia alikuwa hapendi kabisa kuongozana na yeye kwa sababu hapendi kabisa kuwa na yeye karibu, lakini kwamba alimwambia mimi nitatafuta tu njia nyingine ya kwenda, huyo akaondoka. So Joan sasa alivyotoka alivyoenda shule sasa, ile kwa mara ya kwanza kabisa ambayo Mimi anaingia katika chuo hiki hapa, mara ghafla akakoswa na gari kidogo, mwamba akampa hai pale na kumpa excuse me. Kwa upande wa darasani sasa, alivyoingia darasani leo hii Mimi anatambulishwa kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya shule hii hapa, bwana huyu hapa ambaye binti ambaye aitwaye Mimi atakuwa hapa darasani kwetu na ataendelea akiwa sasa. Watu kama kawaida, unajua tena klasi lazima watu maswali yawe mengi mengi. Mmoja akanyosha mkono na kumuuliza kwamba sasa itakuwaje ameingia shule na karibia na mtihani hivi, itakuwaje, atafaulu kweli au atakuja kutuzalilisha tu katika shule yetu? Akasema atajitahidi pia. Mwalimu akiwa anajibu maswali yao vizuri kabisa, lakini mwamba huyu hapa aitwa Alex ametulia zake kimya, akiwa anamtazama tu binti huyu hapa. Amkaribisha jioni, kama upo shuleni kwenu ulipotoka tu haina shida, siti yako utakaa hii hapa. Sasa alivyokaa tu zake chini, washikaji watu shule, unajua ile day one ukishafika shule wengi sana akawa wanakuangalia na kufesa, lakini kwa upande wa nyuma kabisa kuna yule rafiki yake ambaye aitwa Joan ambao wanakaa wote nyumbani, akiwa ana shobo kabisa na yeye. Ila alivyokaa tu chini akapata rafiki muda huo huo, pakiwa wanatambulishana pale vizuri, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Vivi. Mimi naitwa Mimi. Basi pale wakapiga story kidogo na kujuana zaidi. Basi kwa dakika mbili tu walivyotoka pale, wakatoka sasa darasani kwa kwenda break kidogo, lakini kipindi wanatoka sasa, huyu hapa Joan kwamba anaonekana anapenda sana kumzingua huyu Vivian kipindi wako klasi, labda ni mmoja kati ya mnyonge wake. Leo hii hapa mwalimu akaingia mwalimu mwingine tena darasani akawa anauliza maswali pia, Mimi akawa ananyosha mkono mwanzo mwisho bila uoga wala nini, huku Alex akiwa anamwangalia tu kwamba mbona kaja kuniataki hivi, lakini watu wote wakawa wanamwangalia, wanajuaga tu always atakuwa labda ameshindwa. Akanyanyuka na akajibu tena maswali vizuri kabisa, watu wakasema vizuri sana, mwalimu akasema vizuri sana. Lakini mwalimu akakaa zake chini akaendelea kufundisha pale na kuuliza maswali mengine mengi zaidi. Kwa upande wa baadaye sasa, Joani na Mimi walivyorudi nyumbani sasa, akaenda jikoni sasa akamwagia juisi kwamba amemind vibaya mno, kwa nini anapenda kujibujibu maswali darasani. Sasa dakika mbili nyingi, kelele zilivyokuwa nyingi jikoni pale, mama yake Joani akaingia, kuna nini kinachoendelea? Joani akajifanya kama hajui kinachoendelea. Bahati mbaya juisi imemwagikia, itakuwa labda kuna gesi fulani hivi juisi alivyoifungua. Mimi akasema haina shida, ipo sawa tu, haina shida yoyote hapo. Huku Joani akiwa anajifanya kama vile hajui kinachoendelea nini hivi, akiwa naye anajifanya na huzuni hivi kumuona kwamba Mimi kuna vitu vimemwagikia kwenye uso wake. Lakini mama yake Joani akamwambia pole basi, haina shida, endelea kuwa makini hapa, endelea na kufutafuta, endelea na kazi zako sawa. Huku Joani akiwa amemsogezea kitambaa sasa. Mamake Joani akawa muangalia Joani, akamwangalia na Mimi, akatoka zake. Kwa upande wa pili pia darasani mwalimu akaingia tena kwa siku nyingine tena, akaendelea kupiga maswali pale. Sasa competition leo hii ikawa kubwa zaidi kwamba huku Joani huku Mimi ananyosha mkono, kwa upande wa pili Alex naye ananyosha mkono, kwamba wote wana competition ya kujibu maswali vibaya mno. Furaha iliyokuwa sio ya kifani, kwamba mwamba huyu hapa Alex alivyogundua kwamba Mimi naye Ni mmoja kati ya watu ambao wanaonyesha sana mkono darasani kwamba furaha nayo ikawa sio na kifani. Leo hii upande huku ananyosha Mimi anajibu vizuri, na upande huku naye Alex anajibu vizuri, kwamba furaha tu, watu wanapiga makofi kusherehekea kwamba kuna competition. Baadaye kidogo muda wa break sasa, Mimi akawa amekaa zake pale mitaa zake ya kujisomea pale, Alex naye akaja kwamba support ya kwa wote kwa pamoja, akiwa wote wanasoma na kutambulishana vizuri zaidi, maana watu bado hawajawahi kukutana kabisa, wakaa wote kwa pamoja na kuulizana maswali, kwamba leo hii hapa Alex alipopata chance ya kukaa na Mimi wakaulizana pale maswali, wakajitambulisha, huku furaha tu ikiwa sio na kifani, kwamba wote wana furaha, si unajua ile kwamba wanashajuana kwamba wana competition kubwa sana ya kujibu maswali class. So baadaye kidogo akarudi tena class sasa. Mwalimu huyo hapa akawa anahitaji kwamba kila mtu awe na group, yani teamwork, kwamba wawili wawili. Sasa upande wa pili John akanyanyuka moja kwa moja na kumfuata Alex, anataka awe timu yake. Alex akamwangalia akasema, ah, hapana, tayari nina timu. John akasema una timu tena? Akanyanyuka sasa Alex, na upande wa pili akamuonyesha huyo hapo huyo, yani wanafiki hapo. Alex moja kwa moja akamfuata Mimi, akamwambia naomba uwe timu yangu. Lakini sasa John anaonekana amekasirika vibaya mno na kutoka ndani ya darasa moja kwa moja kwenda zake chooni sasa. Sasa Mimi akawa anaangalia mbona kama kuna vitu sivielewi. Sasa upande wa pili sasa naye Mimi alivyoenda chooni, John akamfuata huko huko na kumvuta hivi akampiga makofi akamwambia nimekwambia sitaki mazoea na Alex. Kuanzia leo naomba uache mazoea na Alex. Umeshasikia eh? Wewe ndio umekuja hapo umeniharibia kila kitu. Sitaki kabisa uwe na mazoea naye, sawa? Aya, nenda huko. Akamsukuma huko aondoke. Sasa Mimi akajiuliza sasa nimekosea wapi? Kwani mimi nimemfuata mwenyewe? Si mwenyewe kaja. Haya, baadaye sasa akarudi class sasa. Alex yuko zake pale, Joan upande wa pili yuko na rafiki zake wanapiga mastori. Sasa Mimi akarudi zake sasa darasani akakaa kwenye sita. Lakini Alex akiwa anamwangalia akamwona mbona kama sura yake hivi haina nuru hivi, hayupo na furaha tokana alivyotoka darasani na anavyorudi. Sasa akaenda kumshika hivi na Mimi akawa anaonekana na jazba, akamwambia niache. Nimekwambia niache. Sitaki tena kuwa na timu na wewe, tayari nishapata timu nyingine. Sawa. Alex akarudi zake kwenye siti, lakini akajiona yupo sawa kabisa. Huku Mimi akiwa amegeuka nyuma na kumwangalia Joan. Joan akiwa amefurahi tu kwamba anajua nini alichokifanya, ndio maana ameona Mimi yuko vile. So leo tena baadaye muda wa kutoka class sasa, namuona sasa Joan akiwa ametoka zao class tayari. Sasa Mimi huyu hapa akiwa ametoka zake class, Alex akawa amemfuata moja kwa moja akamwambia kwani una shida gani? Mbona tulishaongea fresh tu afu umekuja umenibadilikia? Nimekwambia sitaki, tayari nishapata timu hapa mwingine, kwani kuna shida gani? Naomba uwe mbali na mimi, sihitaji ukaribu wako. Baadaye kidogo ikaonekana sasa wako zao library, muda wa kujisomea somea kidogo. Naona pale Mimi akawa anajisomea, Alex akaja kwa mbele yake akawa kidogo, najua muuni hataki kabisa ku give up kwa karibu na huyu bidada ambaye aitwaye Mimi, kwamba wametulia pale wanajisomea hivi, huku akiwa karibu naye zaidi, wanapiga piga mastori, huku Mimi akiwa anafurahi tu, furahi sio na kifani. Sasa Joan baadaye akaonekana ameingia pale class na kupiga picha chap, apiga picha hivi, unajua tena apendi ukaribu wao, kwa hiyo kwa picha sijui amepiga kwa ajili ya nini. Baadaye anaonekana yupo na mlinzi akampatia kibunda, kuna kazi amempa. Sasa muda kidogo baadaye kurudi nyumbani, inaonekana watu wanapiga sana simu. Joan yupo pale lakini Mimi hayupo, kwamba simu zinaita vibaya mno. Inaonekana kuna kitu kimefanyika sio sawa, kwamba mpaka sasa hivi hapa Mimi hajarudi nyumbani, Joan amerudi nyumbani na anaanza kumsimanga kwamba mimi sijui, mimi muda wote nimemkuta klasi na sasa hizi ana boyfriend, ana boyfriend. Watu wote wakashangaa, mbona nashindwa kuelewa. Boyfriend kampata wapi? Si siku mbili tu hivi kaja shule, amwamini. Huyu hapa ana boyfriend, ngoja niwaonyeshe picha sasa. Yaani kila siku yeye boyfriend, yani yuko busy, hayupo busy kabisa na kusoma, yuko na boyfriend. Haya, ngoja niwaonyeshe picha. Akanyanyuka pale na kuonyesha picha sasa. Ile picha aloipiga pale kipindi wako maktaba, na sasa hivi ndo anaitumia, kwamba ndo alikuwa anaitumia sasa. Kumbe alipiga ile picha kwa maana yake maalum kwamba hapendi ukaribu wao. Sasa kapiga ile picha ili agundue kitu. Kwa muda kidogo Mimi akarudi zake nyumbani sasa. Watoto kamwambia sasa, we mama, inabidi ongee na mwanao vizuri, mbona kila siku anatusumbua? Na imetokea naje mpaka saa hizi muda umeshaenda na anarudi nyumbani, imekuwaje sasa?
Wale watu wamepata jazba kwamba alikuwa na pressure, hauonekani mpaka sasa hivi, alafu unarudi tu from nowhere. Kumbe inaonekana Joan kuna vitu alivifanya kwa yule mlinzi alivyompatia pesa, labda kuna kitu alimwambia afanye, hatuwezi kujua. So mama yake pale akaenda kumkumbatia na kuingia zao chumbani sasa. Sasa huyu hapa ndo anaenda kumsimulia mama yake vizuri sasa kitu gani kimemkuta. Kiwa na yeye akamwambia mama, nilivyokuwa sasa kwa maktaba mlango ulibanwa, kwamba walibaniwa mlango, kwamba wanafunzi walikuwa kama watatu hivi. Simu kupiga hamna yoyote anayeshika simu pale mitaa ya class. Lakini mlango ulibanwa mpaka mida ikaenda sana. Piga sana, yani wakosa kasi, yani watu walifungia mlango. Sasa mama yake akamliwaza tu, akamwambia sawa, haina shida, yote ni changamoto tu za darasani hapo, sio na wasiwasi wala nini mwanangu, utakuwa sawa tu. Baadaye huyo sasa namuonyesha Joan anafurahi tu, anacheka vibaya mno, anajua tayari kashamharibia. Yani ndio furaha yake kumuona kwamba mimi anagombezwa au yeye mwenyewe anamfanyia vituko, ndio yeye furaha yake tu muda wote, kwamba hataki kwamba ule ukaribu wake yeye na boyfriend wake ambaye aitwa Alex ndio unamkwaza zaidi. So kwa siku nyingine tena namuonyesha huyu hapa mwamba ambaye aitwa Alex sasa anajiandaa na kwenda zake shuleni, huku ameshika maua na anatoka zake sasa, anashuka zake kwenye nyumba yao. Mtoto akishua vibaya mno yani, huku akiwa anaenda kutafuta vitu vingine hapa, anaonekana kuna zawadi nyingine ameenda kuifuata, kiboksi fulani hivi cha zawadi. Anatoka zake na kuitazama vizuri mwenyewe kwa furaha. Sasa sijui zawadi hii anaipelekea nani, na wakati leo hii inaonekana kuna siku ya Valentine Day, yani kila mtu anampa zawadi mtu ampendaye. So kwa upande wa pili shule nawaonyesha sasa watu wanakiwa wanaingia zao shuleni sasa, zawadi za kutosha, kila mtu anabeba zawadi kwamba ampendaye. Sasa klasi hapa inaonekana sasa ile Alex anaingia tu, Joani huyo hapa naye akabeba zawadi yake anaenda kumpelekea sasa. Alex anafunga mlango na kumwangalia, vipi? Ah, nimekuletea hii zawadi kwa ajili yako, naomba uipokee. Alex akamwangalia akawa ametulia tu, hana cha kuongea, akamwambia asante, sina shida na zawadi, mimi nimebeba zawadi yangu, kuna mtu nimeamua leo hii kumletea. Joani akawa anajifurahisha, lakini akajua kama masiala hivi. Pale pale Alex akamfuata Mimi na kumpatia zawadi zake ambazo alizotoka nazo nyumbani. Sasa Mimi alivyomwangalia Joan, alivyomwona yupo sawa, naye mwana akakataa ile zawadi, akamwambia hapana, sihitaji zawadi zako. Na huyo akatoka zake darasani. Sasa Alex akashindwa kuelewa kitu gani. Sasa Mimi Joan naye akakasirika, akaweka zawadi ile juu kwenye desk la Mimi, na huyo akatoka zake. Rafiki zake wote akawa anamtuliza, akajifanya kama Alex akashindwa kuelewa kabisa kitu gani ambacho kinaendelea. Chofanya akachukua zile zawadi zote akaziweka kwenye deski, dawati la nani, la Mimi. Sasa kwa upande wa pili baadaye anamuonyesha sasa Joan ameingia zake chooni akiwa anapiga kelele vibaya mno, kila siku Mimi tu. Lakini baada kidogo akaona kwamba mbona kuna mtu mwingine kama anapiga kelele hivi, akasogea kwa upande wa pili chooni, akaona mwenzake mwingine ana kelele kwamba kila siku mimi tu, sipendi darasani, akiwa anaongea maneno kibao. Huyu ndio yule rafiki yake na nani, na Mimi ambaye rafiki yake mpya alompokea sasa. Sasa kumbe akaona kumbe msala siku peke yangu, kwamba akawa anamrekodi sasa sauti na kelele zote anazoongea. Hivyo tu akamwambia tulia, nimesikia kila kitu na sasa nataka uniambie kila kitu nitachokwambia ufanye na kuomba ufanye. Naomba usinifanyie hivyo, futa basi hizo video ambazo ulikuwa unanirekodi. Baadaye kidogo akamuonyesha sasa Joan, sasa anamwambia sasa mission ambayo kitu gani ambacho anatakiwa afanye ili amsaidie ili ile video ifutwe sasa na Joan. Sasa kwa dakika mbili nyingi akaonekana sasa Mimi huyo hapa anatokea zake class. Sasa kipindi anapita hivi Joan akamsukuma chini, akapiga kelele vibaya mno, maumivu ambayo amesikia. Wote wakakimbia pale, wakamwacha Joan peke yake, Mimi peke yake bwana. Pale pale Alex akatokea akamsaidia pale na kumweka begani, yaani kwamba ajue kitu anachozidi kukifanya ndo anaweka ukaribu mwingi zaidi yeye na Alex. Pale pili, kwa siku ya pili sasa inamuonyesha kwamba Joan anajisikia vibaya, hawezi kwenda shule. Mimi akampitia, akamwambia mama, akamwambia ah, nenda tu wewe, leo hayupo sawa, wewe tangulia tu nenda shule sasa. Haya, huyo akatoka zake kwenda shule. Fika hapa sasa namuonyesha yule rafiki yake na Joan anapiga simu sasa. Mpaka dakika hizi hapa akamuonyesha kwamba watu hawamuoni sasa. Mimi kaelekea wapi? Mwalimu anafundisha lakini Alex haelewi chochote mpaka dakika hii hapa. Mida usiku tena ikafika. Mimi hajarudi mpaka sasa hivi nyumbani. Bi mkubwa akawaambia wale sasa mtafute mwenyewe mwanao. Simu zikawa zinaita vibaya mno.
Kesho yake siku ya pili wakaamua kwenda kupeleka ripoti shuleni kwamba Mimi haonekani toka jana usiku, toka jana atoke shule mpaka sasa hivi hajaonekana bwana ni. Sasa wakaitwa wote wale wa karibu naye, kawa anaulizwa maswali pale, lakini huyu hapa bidada anajua kila kitu kinachoendelea kwamba mission yote alitungiwa na nani, na yule Joan. So upande wa pili sasa namuonyesha mama yake Mimi akiwa na Alex, akiwa anamtuliza Alex, anamtuliza atapatikana tu, haina shida mama, kuwa sawa tu. Lakini mama akiwa analia tu. Sasa Alex akamfuata moja kwa moja mama yake, akawa anamwambia bwana, na rafiki yangu aitwaye Mimi amepotea kimazingira ya kutatanisha shuleni, naomba unisaidie mama, naomba sana unisaidie. Akiwa anampigia hadi magoti mama yake kwamba mama yake anampenda sana, na huyu hapa mama yake anaonekana anajua makundi yote hapa town, kwamba wote anajua wanaofanya vituko hapa town wote anawapata vizuri sana. Sasa mama yake akamwambia sawa, ngoja nisaidie. Akapiga simu moja tu upande wa pili mitaa mtaani, kuna mwamba mmoja akapokea, akamwambia kuna bidada mmoja hivi amekamatwa hivi, mnaye? Akamwambia naye funze. Sasa upande wa pili darasani akawa anazidi kubanwa yule bidada, nani amemfanyia visa huyu mtu mpaka amekamatwa? Pale maaskari wakawa wamefika nini na nini. Sasa baadaye ikaonekana kwamba yule rafiki yake na Joan akataja kwamba mimi hapa ndo Joan ameniagiza kumficha. Sasa Joan akawa anatoa maghadhabu yake kwamba mimi kila siku naonekana sina thamani yani akawa anaongea maneno mengi vibaya mno. Kwa upande wa pili sasa inaonekana kwamba Alex na askari yule pale wakiwa wameenda kumchukua sasa Mimi ameshaeleweka wapi alipokamatwa na alipotekwa. Sasa namuona pale Joan akiwa amembeba. Kwa upande wa pili sasa naonyesha kwamba Alex yupo pamoja na Mimi wapo za hospitali, kwamba kuna mikwaruzo kwaruzo fulani hivi ambao wameipata akiwa zake huko alipotekwa. Sasa wapo zao mitaa hospitali hapo. Dakika mbili nyingi mshikaji akatoa picha ambayo alikuwa nayo toka zamani kabla ya bidada huyo hapa kufika mitaa hii hapa ya chuo chao, lakini mwamba alikuwa anamkubali. Dakika mbili nyingi mama yake Mimi huyo hapa akafika, akamwangalia mwana, nipo sawa, nipo sawa mama, haina shida, haina shida, mimi niko sawa tu. Lakini mama akawa anamshukuru sana Alex, nakushukuru sana fanya mwanangu mpaka akapatikana. Yote hayo ni chuki tu. Dakika mbili nyingi yule rafiki yake sasa Mimi akatokea akawa anamuomba msamaha sasa, naomba nisamehe pale, msamaha ukapita fresh. Sasa pale leo hii Alex akamchukua mama yake Mimi, akamchukua na Mimi mwenyewe akampeleka kwa mama yake, akawa anamuombea sasa. Akamwambia basi kuanzia leo naomba ukae hapa nyumbani kwangu. Furaha pale watu wakiwa wanapata na furaha tu yani. So kwa naomba asante sana, naomba watu wakiwa na furaha na maghadhabu yani. Akampatia pale kuna fedha kidogo atampatia, na leo hii hapa anahitajika wewe anakaa hapa hapa nyumbani. Watu wanapiga magoti tu yani na kuomba msamaha yani kwamba anashukuru vibaya mno kuwepo hapa nyumbani. Sasa leo hii hapa walivyomaliza pale nini, mama yake Alex akamkumbatia. Kulingana na Alex anampenda sana Mimi, kwa hiyo anahitaji ukaribu wa zaidi. So kwa upande wa pili anaonyesha nyumbani kwa kina Joan. Sasa lazima wafike nyumbani kwa kina Joan kulingana na wao, lazima si wanahama nyumba wanaenda kukaa kwa kina Alex, wanafika labda kwenda kufanya kana Mimi huyu hapa akiwa na mama yake kwa nyumbani kwa kina Joan. Sasa labda anaenda kuomba msamaha labda kwa shukrani wa vitu vyote alivyofanyiwa. Sawa, namuonyesha kwamba Mimi amepiga magoti kwa mama yake Joan, naomba nisamehe kwa vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea, na pia namsamehe pia Joan, nimemsamehe kwa kila kitu ambacho alichonifanyia. Naomba tu tuwe sawa na mambo yaendelee, kwa sababu siku mbili tu anakaribia kufanya mtihani. Sasa leo hii hapa mitaa skuli sasa namuonyesha Alex ameingia pale na Mimi sasa kwa pamoja, watu wote klasi wakiwa wanafurahi tu yani kuwaona wako pamoja, kila mtu anashukuru kwamba alishapotea. Wote shuleni walikuwa na huzuni tu. Sasa kwa siku ya pili hapa siku kadhaa baada ya mtihani kwenda, sasa watu wakawa wote kwa pamoja wanapiga piga pindi hivi kwa pamoja nini, mambo mengine yaendelee ili sasa hizi si wanakaa wote kwamba support lazima iwepo. Leo hii hapa katika mtihani wa mwisho kabisa pale uni kwa chuo pale, watu wakawa wanapiga pindi sasa, piga mtihani pale, mwalimu akiwa anasimamia pale. Alex akawa wa kwanza kabisa kumaliza mtihani na kukusanya na kutoka zake nje. Sasa dakika mbili nyingi hazijaisha, unaona hapa kuna yoyote aliyomaliza? Wanafunzi wakasema bado hamna yoyote aliyomaliza. Dakika chache zilizopita sasa watu wako busy, kuna bidada huyo hapa mwingine naye akaonekana amemaliza ambaye aitwa Mimi, akakusanya naye mtihani wake na kunyanyuka kwenye dawati lake na kutoka zake nje, kama akimpa best wish rafiki yake. Bye. Akafunga zake mlango pa.
Na kutoka zake nje. Hapa ndio pili Alex alikuwa anamsubiri yeye tu. Kaka anamsalimia, mtihani umeuonaje? Ah, fresh. Basi poa basi, ngoja tuvute vute hapa. Subiri tu kwamba mtihani leo hii tushamaliza, tunashukuru Mungu, au mengine fresh yaendelee. Na pili sasa miezi kadhaa hivi ikapita sasa, watu wakiwa wanasubiri matokeo nyumbani tu. Sasa leo hii hapa nyumbani kwa kina Alex sasa inamuonyesha sasa Mimi huyu hapa akiwa anatoka na furaha vibaya mno kwamba ameshaona matokeo kwamba wote wamefaulu, Mimi amefaulu, Alex amefaulu. Kwa hiyo akawa na furaha tu kwamba wote wamefaulu kwa vizuri zaidi, wamekumbatiana pale na kufurahi tu, yani mambo huyo hapa wewe pata rafiki ambaye yupo naye kwamba yeye anapasua vizuri. Mama akawa anauliza vipi uko chini, mbona kuna kelele nyingi sana za furaha? Ah, mama furaha tu. Kwa hiyo hapa bwana, ndio mwisho wa movie yetu hii hapa nzuri ambayo inatufundisha kwamba furaha ni kitu ambacho bora sana, heshima na respect kila mtu ambaye unayemuona, kwamba usilete dharau kabisa kwamba huyu hapa na kitu basi umletee dharau. So subscribe na kulike channel yetu ili tu grow pamoja.